Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Arnold Oswald amefariki dunia baada ya kudaiwa kuuawa na mwanadada ambaye alimchukua kama kumkodisha na pikipiki katika kata ya Olmoti iliyopo mkoani Arusha, huku sababu zilizopelekea kuuawa zikiwa bado hazijajulikana. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na baadhi ya waendesha pikipiki ambao wamekuwa wakimfahamu na kueleza jinsi ambavyo mtu huyo alipofika katika kijiwe anachoegesha pikipiki na kumchukua na kisha baadaye kuja kupata taarifa ya kwamba amefariki huku mwili wake ukiwa na majeraha pamoja na simu yake ikiwa imechukuliwa.
Mimi naitwa Mwidini Saidi Neka. Ni mkazi wa hapa Olasiti, mtaa wa City Boys. Huyu kijana ilikuwa ni mwananchi Mbeya, alikuja kutafuta chumba, aliletwa na kijana mmoja anaitwa kwa jina la utani tunamuita Mchaga. Alimleta na mimi nikampokea. Kuna siku tulimpeleka kwa balozi kwenda kujitambulisha, lakini bahati mbaya siku balozi alikuwa ameenda kazini. Ndio juzi tatizo likaja likamkuta mitaa ya kwa Lafteri huko, mitaa ya idara maji. Ni kwamba alikutwa kijiweni na dada mmoja kama vile abiria, akamchukua kwa kumkodisha kwa kumpeleka, aliwaambia anampeleka mitaa ya Mateves, kijiji cha Olmoti. Sasa dada sijui kama ilikuwa ni mtu mwema au vipi, kwa sababu ilikuwa ni mitaa saa 12 jioni ndo alipotea. Lakini baadaye vijana ambao walikuwa wanapaki naye kwenye hicho kijiwe chao, baada ya kama masaa machache hivi mbele wakaja kujulikana kuwa huyu kijana hapatikani tena wala simu yake haipatikani hewani. Ndio hapo tukaanza kujulishana, kuanza kuulizana, mbona Arnold hapatikani hewani, mbona Arnold hapatikani hewani. Mimi nikajulishwa kama nyumba wake ni kweli, nikajitahidi sana, sikulala mapema siku hiyo. Nikajitahidi kukaa mpaka saa 5 za usiku, lakini hakutokea. Ndio tukajulishana kwenye saa 4 siku inayofuatia. Kweli inasikitisha sana. Alienda kukutwa mitaa ya kwa Lafteri kule, ameshafariki dunia. Ana majeraha kichwani, mgongoni. Pikipiki yake haikupatikana wala simu yake haikupatikana eneo la tukio hapo. Ndio.
Na kwao wanafahamika sasa.
Kwao hawafahamiki. Tumejaribu kutafuta, kufanya upelelezi, kutafuta ndugu zake, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata ushirikiano wowote. Kuna bwana mmoja ambaye anaitwa kwa jina la utani, nafikiri anaitwa Bonge, ndo anajulikana sana hapa mtaani. Labda yule labda tungempata, labda ndo angeweza kutupa labda ufafanuzi zaidi kuhusu ndugu zake.
Kwa sababu ndio alikuwa nani?
Yeye alimpokea kama vile mfanyakazi, yani mfanyakazi tu ambaye walikutana, lakini nahisi yule kama utaongea vizuri labda kusaga ukimhoji vizuri labda anaweza akatupa ufafanuzi zaidi, kwa sababu si wengine tumeweza kumfuata lakini hajatupa ushirikiano wowote.
Kwa jina naitwa Ramadhani Juma Hamisi maarufu kama Idi Faru, ni mkazi wa kijiji cha Olasiti, kata ya Loresho. Bwana Loldi hiyo siku ya Jumaa ilikuwa juu siku ya Alhamisi alipakia abiria. Alikuja mwanamke alishuka kwenye gari. Alhamisi ilikuwa saa 12. Baada ya kumpakia yule abiria aliaga kwamba nampeleka abiria maeneo ya Olmoti na kuja muda si mrefu hapo. Kwa hiyo tukamsubiria Arnold kuonekana mpaka saa 4 usiku Arnold kuonekana. Ikafika saa 5 tukabidi tuende kumwangalia amefika nyumbani, kwenda pale tukamkuta nyumbani. Tukaondoka sema labda ataweza kurudi usiku, alipata labda abiria wa mbali. Lakini asubuhi tumefika tukaambiwa kwamba Arnold kufika usiku kucha, ikabidi sasa kuchukua majukumu kwanza kumtafuta sehemu mbalimbali na kutoa taarifa sehemu mbalimbali kwenye vituo vya bodaboda. Tukatoka tukaingia kwa mwenyekiti, tukatupa ushirikiano, tukaenda naye mpaka polisi. Tukatoka polisi tukaenda mpaka hospitali ya Murieti kama kuna majeruhi yote ameingia pale au alipata ajali au nini na nini, tukakuta pia hamna chochote pale Murieti. Tukiwa pale tukapigiwa simu kwamba kuna mwili muonekana na watu walikuwa wanachunga machungani huko maeneo ya Olmoti. Ndio tukaenda kufika pale tukakuta mwili wa Arnold akiwa ameumia sana maeneo ya kichwani, na pia alibutwa kwa umbali mrefu, kwa hiyo mgongo pia ulikuwa umeumia sana. Kwa hiyo ndio hivyo tukachukua jukumu la kumpigia mwenyekiti, akafika pale akaona tukio na akapigia polisi wakafika pale. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo mwandishi.
Mimi naitwa Tungaisa. Pikipiki ilikuwa ni ya kijana wangu mimi. Sasa kijana wangu mimi ni rafiki na huyu kijana Arnold. Baadaye wakaja wakaandikiana mkataba, wakapeana pikipiki. Pikipiki haina hata wiki moja haina. Ilikuwa na chassis number. Alipewa pale. Sasa baadaye jana ndo nimesikia kwamba hiyo kitu imetokea, aisee imeniumiza sana.
Pikipiki imeondoka. Pikipiki sio shida, lakini wasingefanya hivyo kweli. Pikipiki ni kama milioni 2, sijui milioni 2 na laki.